Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Sunya hoye! Mheshimiwa Diwani, ndani ya siku 14 utaniambia kama daktari ameripoti hapa. Sawa sawa. Dr. Samia amesikia kilio chenu. Kwa hivyo mtampata daktari mwingine hapa, si ndio? Lakini Mheshimiwa Diwani, utakumbuka baada ya ajali ile gari mliokuwa mnatumia iliharibika sana. Tukapeleka maombi maalum. Tukaomba. Dr. Samia akasema, na hii niseme polepole ili hao marafiki zangu wabunge wasisikie, alinipa magari matatu. Sawa sawa. Mbili hizi za leo, moja ya kituo cha afya cha Sunya na ile ya madaktari, na kuna ambulance nyingine. Na ya Sunya, kwa sababu maombi yalikuja mwisho, ndio ilikuwa iwe ya mwisho. Ilipokuja hii, nikamwambia DMO, hii iliyokuja itakwenda Sunya. Ndio maana leo tuna ambulance hapa. Kila siku mheshimiwa diwani wenu na wa viti maalum na mwenyekiti wa bodi wananipigia, walikuja Dodoma, jambo lao wakaniambia, mheshimiwa mbunge, kura wanasunya wamesema tayari, lakini Mungu akikujalia tuletee ambulance, lakini hata usipopata hakuna neno, sisi tumeshakuelewa. Ile nikajua hawa ujumbe wameleta kwamba ambulance pia leta, na ndio maana tumekuja hapa leo kuleta salamu za Dr. Samia. Dr. Samia hoye! Sasa Sunya imekamilika. Chanjo tuliozindua leo ni muhimu sana, na ndio maana tumeanzia Sunya hapa. Ujumbe wangu kwenu na Dr. Samia anawapendeni sana. Afya ya watoto wetu ndio msingi wetu sisi. Watoto wetu wakiwa na afya nzuri ndio tunatengeneza taifa lililo jema. Naombeni sana, hili zoezi litaendelea kuanzia tarehe ya leo mpaka tarehe 18. Mjitokeze kwa wingi, na niwaombe waheshimiwa madiwani na viongozi wote walioko hapa, tuendelee kuhamasisha wananchi wajitokeze ili fursa aliyoleta Dr. Samia hapa iwanufaishe watoto wetu. Wangapi wanasema mtakuwa mko tayari kuleta watoto kwenye chanjo hiyo? Na kuombeni sana. Ndio maana leo nimemwambia DMO na mkurugenzi tuanzie Sunya, tuzindue, halafu ndio iende kwenye kata zingine za wilaya hii ya Kiteto. Naombeni sana. Ambulance hii tulioleta hapa, Mheshimiwa Diwani, muitunze sana. Ilikuwa sio rahisi, lakini Dr. Samia aliguswa sana na changamoto za watu wa Kiteto. Muitunze. Na DMO, tunzeni igari. Igari mkitunza itasaidia ukanda huu wote huu, si ndio bwana? Kuanzia Dongo, Laiseri, Sunya hapa, Lengatei, Kijungu, Lolera, huu ukanda huu. Kwa hiyo kwa sababu ni gari mpya na bado iko imara sana, itawasaidia wananchi hawa, na Dr. Samia alitaka wananchi hawa wanufaike na maendeleo haya.
Ucheshi wenu, mapenzi yenu kwa mheshimiwa mbunge wenu, lakini pia mapenzi yenu kwa Chama cha Mapinduzi na mapenzi yenu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mbunge, kiukweli nilipofika hapo nimekupongeza kwa kazi nzuri uliyoifanya, lakini na mimi nikaumia kidogo. Nikasema mwenzangu amependelewa. Maana mimi nimepewa gari moja, yeye amepewa gari mbili. Mpigeni makofi. Na mimi nikasema huu mgao wa pili, mheshimiwa mbunge, umetembea chini nyuma kwa nyuma, umetuzunguka na sisi rafiki zako. Kwa hiyo nikupongeze sana na niwapongeze wote, lakini tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake mema ambayo anatuonesha sisi wabunge na wananchi wa nchi yetu hii ya Tanzania. Nataka niwaambie jambo moja. Mbunge wenu huyu hamkukosea kabisa. Ametupitisha kona kona huko tumeona. Na mimi nataka nimwahidi rafiki yangu hapa, mwalimu wangu, kwa sababu nyinyi mna bahati, Mnaye kijana hodari, mnaye kijana mahiri, mnaye kijana msomi, mnaye kijana mwalimu. Na ndio maana hata Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeendelea kumwamini hata kwenda kutuwakilisha nje ya nchi, na ataondoka hivi karibuni. Kwa hiyo nataka niwaambie jambo moja, mtunzeni huyu. Na nimewaambia kule kwenye kijiji cha, kuna kijiji fulani nimewaambia huko, nikamwambia wakati mwingine mimi namtamani hata aje kwenye jimbo langu nimwachie nafasi niliyokuwa nayo mimi aendelee kutuwakilisha. Sasa mtumieni. Na nzuri nimeona ndugu zangu wengine bado mko huku. Mkimchezea huyu bwana mimi nitambeba, nitampeleka au niondoke naye? Wangapi wanasema niondoke naye? Niwaachie, si ndio? Sasa nataka niwape jambo moja tu, si ndio? 2024 mapenzi haya ya Chama cha Mapinduzi kwenu, mapenzi ya diwani wenu, mapenzi ya mheshimiwa mbunge wenu, hakikisheni 2024 vitongoji vyote Chama cha Mapinduzi tunavikamata, si ndio? Hakikisheni vijiji vyote tunavikamata. Kwa kufanya hivyo mtakuwa mmemuonesha mbunge wenu namna gani mnampenda sana.
Mimi nikifanya mikutano kule Moshi, mimi namuona Mama Samia amenipendelea sana Moshi. Nikafikiri Mama Samia labda ana mtoto wake atakuja kuoa Moshi. Maana sasa na sisi tuna shule zimekuja, vituo vya afya, hospitali ya wilaya. Sasa leo nimezunguka huku, nimegundua Mama Samia anafanya hivi nchi nzima. Mimi bahati nzuri, kabla ya kuwa mbunge pale Moshi mjini, nimekuwa diwani vipindi viwili. Kwa hiyo ninajua kwa miaka 10 iliyopita na hata miaka 15 idadi ya maendeleo iliyoenda kwenye kata moja moja pale kwangu, lakini hata kitaifa. Kwa kweli Mama Samia anatisha. Wakina mama oye! Kwa hiyo maombi yangu ya kwanza kabisa, ninaombeni mumsemee Mama Samia. Msemeeni, semeni haya maendeleo. Sisi leo tunajivuna kwa sababu Mama Samia ameleta hela. Lakini sasa kwenye kuleta hata nyumbani, wakina baba mko hapa, wakati mmechinja mnakula nyama, unajua kuna mtoto ambaye anachangamka zaidi kwenye kula, na hata kina mama, si ndio jamani? Na kuna mwingine mvivu mvivu mpaka saa nyingine mfichie. Kule bungeni huyu bwana ni mshapu. Ndio maana tunaweza kushtukia kumbe vitu vilivyokuja hapa ni vingi namna hii, na mimi naenda kuongeza spidi. Ni mshapu kwenye maendeleo, mshikeni. Lakini ni mshapu kwa sababu umri wake ni sahihi. Si ndio jamani? Nyie ni wafugaji na hawa ndugu zangu ni wafugaji. Wanasema utajiri wa mfugaji ni idadi ya ndama kwenye zizi lake. Maana ndama ndio watazaa, ndio wana nguvu, si ndio? Sasa hii ni ndama mmeituma kule, inachangamka, anaruka, maendeleo yanakuja. Na bado nataka niwaambie atakuja zaidi. Yanakuja zaidi. Kwa sisi ambao ni marafiki zake, moja, tunaendelea kujifunza kupitia kwake namna anavyopita, na niwahakikishie kwa mahusiano yake hata na mawaziri, kwa kweli ni ya ajabu kabisa. Ni ya ajabu kabisa. Tunajua jamii ya Wamasai tangu enzi za Sokoine mmekuwa na watu ambao wana msimamo, wanapenda haki, wana bidii. Hata marehemu Mzee Lowassa ambaye tutaenda kumpumzisha kesho kutwa, naye aliwaonyesha njia, aliwasimamia vizuri. Jamii ya Kimasai ikaendelea kuaminika Tanzania nzima. Bado kwenye jamii yenu ya Wamasai, kuendana na namna mnalea watu, bado mna watu. Mmoja wapo ni Ole Lekaita. Tunaomba muendelee kutulelea, mtuletee watu wa namna hii na mtuchungie huyu aendelee kuwa tunu, sio tu kwa Kiteto, lakini kwenye taifa letu la Tanzania.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela?
Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.